Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama tulivyosema katika audio yetu ya kwanza kwamba akida za Ahli Sunna wal Jamaa zimechukuliwa kutokana na riwaya mbalimbali ambazo zimetoka katika qisas, visa vya Bani Israil, Mayahudi na Manasara, kwa ushahidi ambao tunautoa. Si kusema tu kwamba akida ya mtu yatokana na Ibn Saba, Abdullah bin Saba, lakini huwezi kutuonesha riwaya yote ambayo Ibn Saba amesema na maimamu wetu wameichukua riwaya hile wakaifanyia kazi na ikaandikwa katika vitabu vya Kishia. Hakuna riwaya hiyo. Sasa mujarrad mtu katajwa Abdullah bin Saba alikuwepo, basi ni balaa. Sasa tuonesheni riwaya ambayo imesema wazi kwamba Mayahudi na Manasara walikuwa wakiwasomesha maimamu wetu au walikuwa wakiwasomesha maulama wetu au marajii wetu, na marajii wetu wakachukua riwaya hizo za Mayahudi kama tunavyoonyesha kwenu nyinyi namna ya masahaba na namna maulama wenu walivyozijaza habari za Israiliyati za Mayahudi na Manasara ambazo ni sehemu ya akida yenu leo hii, ambapo mpo katika ulimwengu huu mnaamini haya haya ambayo Bani Israil wameyaweka katika vitabu vyenu na waliwasomesha baadhi ya masahaba ambao walikuwa kwa mujibu wa vitabu vyenu ni wanafunzi wa Kaab al-Ahbar na wanafunzi wa Abdullah bin Salam na wanafunzi wa Tamim Dari kama vile Abu Huraira, Abdullah bin Abbasi, Abdullah bin Amru, Abdullah bin Umar na wengineo, Abdullah bin Zubair na wengineo, na tumeshayathibitisha haya. Kwa hivyo tukienda katika tafsiri yenu ya tafsiri Muqatil bin Suleiman ya Surati Taha katika ukurasa wa 613 anaanza kusema maneno haya. Naam, kwenye aya ambayo inasema qalu ibnu lahu bunyanan, wakasema mjengeeni jengo, yani wamtie Nabii Ibrahim. Nitasoma ukurasa wa 613 halafu nitakwenda kwenye ukurasa wa 614. Kwa hivyo qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas. Huyu Ibn Abbas alisema maneno haya, sikilizeni vizuri. Naona banu haitan min hijaratin, walijenga kama ukuta hivi sehemu ya chumba ambacho kimezungushwa ukuta kutokana na mawe. Tuluhu, urefu wake, fi samai, kwa kwenda juu, 30 dhiraa, dhiraa 30, ardhuhu 20 dhiraa, upana wake ni dhiraa 20. Faalquhu fil jahim. Alipofasiri aya hiyo asema wakamtia katika moto huo, yani washajenga chumba kile, hawezi kutoka Nabii Ibrahim, wakatia kuni, wakamuingiza Nabii Ibrahim katika moto huo. Finnari adhimatin, katika moto ambao ni mkubwa sana. Hiyo ni aya ya 97 fi surati al-Anbiya. Halafu Mwenyezi Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaida, walimtakia kumfanyia njama yani sua. Wa alahu Ibrahim alayhi salam wasallamahu, yani Mwenyezi Mungu akamwepusha moto huyo Nabii Ibrahim na akamweka salama. Wahajazahum anhu falam yalbisu illa yasira hatta ahlakahumullah, hawakukaa muda mchache isipokuwa Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Halafu anasema sasa, anaanza hizo ngano za visa ambavyo ni visa vya uongo na kweli, visa vya paukwa pakawa ambavyo vimechukuliwa katika riwaya za Bani Israil na zimo katika tafsiri nyingi tu, wachilia mbali hii tafsiri ya Muqatil bin Suleiman, bali katika riwaya ambazo mnasema ni sahihi katika Bukhari, katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Bukhari mmesema kwamba huyu mjusi huyu ndiye aliyekuwa akiupuliza moto wa aliotiwa ndani Nabii Ibrahim alayhi salam ili aungue zaidi. Yani mjusi jusi ati ana uwezo wa kupuliza moto, kama kwamba alikuwa anajua vile kwamba Nabii Ibrahim alikuwa anachomwa. Tulipozungumza kwamba wanyama Walijua kwamba mtume alizaliwa Maka na kwamba walikuwa wakisemezana wao kwa wao. Muhammad Nasr Bachu alipinga jambo hili, lakini leo anakubali kwamba mjusijusi huyu alikuwa akiupuliza moto ambao na Ibrahim alitiwa ndani. Tusome hivi visa vya huko pakawa katika tafsiri ya Muqatil bin Suleiman, visa ambavyo vimethibitishwa na Imam Bukhari na Muslim. Naam, asema fama baqiyat yawma idhin dabatun, hakubakia mnyama yoyote, illa ja'ala tutfi'u an-nar an Ibrahim, tutfi'u an-nar an Ibrahim, ana uzima moto ule moto ambao ametiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, ghaira alwazaghu, isipokuwa huyu mjusijusi kafiri huyu. Nadhani mnamjua. Naam, amekaa mdogo kama mamba mdogo hivi, jusijusi kafiri huyu. Naam, kanat tanfukhu nara ala Ibrahim. Ya salam, ati alikuwa yeye akiuchochea moto aliotiwa ndani yake Nabii Ibrahim. Sasa huyu mjusijusi kafiri huyu ana mdomo gani wa kuweza kupuliza moto huu ambao umesema ni narun adhim, kwa mujibu wa kauli ya Ibn Abbas. Haya tunaisoma, lakini tafsiri ya imamu wenu Muqatil bin Suleiman asema wanyama wote walikuwa ati wakiuzima moto. Sasa wanyama hawa walijuaje kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu ametiwa katika moto huo? Mnatuambia kwamba haiwezekani kwa wanyama kujua kwamba mtume kazaliwa au mtume hivi. Inapokuja kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, midomo yenu inakuwa midomo ya chupa, inabenuka tu inavyotaka. Lakini inapokuja kwa mitume wengine au kwa watu wengine mnaowapenda, mnaamini kila kitu. Kwa mfano, mnaamini kwamba mpaka moto ulimtii Umar bin Khattab, maji yaliyofurika katika mto Nile yalimtii Umar bin Khattab. Umar bin Khattab aliandika barua tu akampa Amr bin al-As aitumbukize kwenye mto Nile, ulikuwa umefurika, basi maji yake yakamalizika, hayakuja tena katika majumba ya watu wala haikugharikisha watu. Kwa barua tu Umar aliyasemesha maji. Mnakubali haya, lakini hamkubali kwamba watabasharat alwuhushu almasharik walmagharibi wa dawabuha albahariya. Hamtaki kitu hiki, mnawanyanyasa watu wa maulidi kwamba ni watu wa bid'a, lakini nyinyi mnasema yale yale kwamba wanyama wote kwa mujibu wa tafsiri yenu. Naisoma tena, fama baqiyat yawma idhin dabatun, hakubakia mnyama yoyote, illa ja'alat tutfi'u an-naru an Ibrahim, walikuwa wakizima moto aliotiwa ndani yake Nabii Ibrahim, ghaira alwaza, isipokuwa huyu mjusijusi kafiri. Mtakuja kutuambia ilikuwaje. Naam, kanat tanfukhu an-nara ala Ibrahim, so kwa huyu mjusijusi kafiri yeye alikuwa akiuchochea moto wa Nabii Ibrahim kwa kupuliza. Ati ana mdomo gani wa kuweza kupuliza moto huyu mjusijusi kafiri ambaye ni peke yake? Fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu hiyo mtume akamrisha biqatliha, kuuliwa. Kwa hiyo utakuta leo Ansari Sunna na baadhi ya masunni wanashughulika sana, wakimuona jusijusi kafiri wanamuua. Maanake ni thawabu kubwa sana kumuua mjusijusi kafiri, kwa sababu eti aliuchochea moto wa Nabii Ibrahimu uwake zaidi, umuunguze Nabii Ibrahim. Ya salam, kama kwamba wanyama vile ni katika daru taklif, kama vile wanyama na wao wameambiwa wanaabudu, wana uwajibu, wanatii sheria. Wakati Mwenyezi Mungu asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Sio wanyama na watu. Hawa wanakosa gani hawa wanyama hawa mpaka iwe auliwe akionekana hati kwa sababu aliupuliza moto wa Nabii Ibrahim? Kama kwamba alijua mtume kwamba afaa kuuliwa au mtume anafaa kuadhibiwa au mtume anafaa mnyama huyu anakosa gani? Fa aradu bihi kaida faj'alnahu al-asfalin, na walifanya njama hao, tukajalia wao ndio waliokuwa watu wa chini. Naam. Sasa ukisoma katika ukurasa, ukiacha huu ukurasa wa 613 ambao ndani yake mna mjusi huyu aliuchochea moto kwa kuupuliza kwa mdomo wake moto aliotiwa ndani Nabii Ibrahim, yaonesha wazi hapa kwamba Nabii Ibrahim akaondoka. Na Nabii Ibrahim alikwenda wapi? Filistini. Alipofika Filistini, Nabii Ibrahim anasema rabbi habli minas salihina, aomba apewe mtoto mwema. Habli waladan saliha, anasema Muqatil bin Salman. Maana ya aya hiyo ni kwamba aomba apate mtoto mwema. Fastajaba lahu rabbuhu, Mola wake akamuitikia dua hiyo akamkubalia. Ndiyo maana katika aya 101 asema fabasharnahu bighulamin halim, Akambashiria kwamba atapata mtoto ambaye ni halim, mtoto wa kiume, kijana wa kiume ambaye ni mpole, yani alim, yani atakuwa ni mwenye elimu. Wa huwa alalim wa huwa Ishaq bin Sara, na huyo ni Ishaka bin Sara, mtoto wa Sara, kuonesha kwamba wakati Waislamu wote majority wanaamini katika akida sahihi kwamba aliyezaliwa hapa alikuwa ni nani? Alikuwa ni Ismail, alikuwa ni huyo Ishaka, lakini hakuna aliyesema kwamba Ishaka ndiye yule aliyebashiriwa kwamba ndiye aliyechinjwa, aliyotaka kuchinjwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa kuona yeye katika ndoto. Aliyeona ndoto hiyo alikuwa ni nani? Ni Ismail alayhi salam. Naam. Sasa asema falamma balagha ma'ahuma bihi sa'ya, walipofika na baba yake katika jabali, qala ya bunayya inni ara fil manami, mimi naona katika usingizi wangu, anni adhbahuka, naona fandhur madha tara. Faradda alayhi Ishaq, asema Ishaka ndiye aliyetaka kuchinjwa. Qala ya abati if'al ma tu'marun, akasema ewe Mola baba yangu fanya unavyoamrishwa. Sisi tuamini Waislamu kwamba aliyetaka kuchinjwa ni Ismaili alayhi salam, lakini maulama wa ahli sunna wasema aliyotaka kuchinjwa ni nani? Ni Ishaka, kama wanavyosema Mayahudi na Manasara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya kwanza tu ambayo tutainukuu, alafu tutakuja tutaangalia katika Bukhari anasema nini. Na kwa hivyo aliyesema hapa qala ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba fanya unaoamrishwa, wa atlaa rabbuka faman thamma lam yakul Ishaq al-Ibrahim if'al ma ra'ait. Ishaq hakumwambia Ibrahim fanya uliona. Waraa Ibrahim dhalika thalatha layalin mutatabi'atin, aliona Nabii Ibrahim ndoto hiyo siku tatu mfululizo. Wa kana Ishaqu qad sama wa salla qabla adh-dhabh, Ishaq alikuwa amefunga saumu na akasali kabla ya kutaka kuchinjwa, akasema satajiduni insha Allahu minas sabirin ala dhabhi, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri kutoka na hiyo kuchinjwa. Falamma aslama, yakulu aslama li amri llahi wa ta'atihi, aliponyenyekea amri Mwenyezi Mungu na kumtii. Watallahu liljabin, akamweka tayari kutaka kumchinja. Falamma akhadha binasiyatihi liyadhbahu, alipochukua kichwa chake kutaka kumchinja, arafa Allahu ta'ala minhuma as-sidq, akajua Mwenyezi Mungu utiifu wao na ukweli wao, yani Ishaka na Ibrahim. Subhanallah. Sasa ukisema kwamba aliyetaka kuchinjwa alikuwa ni Ishaka, ndio inakuja hiyo generation hiyo mpaka wanasema ni Yesu, Yesu ambaye atokana na nasli ya Ishaka, na yeye alisulubiwa kama alivyotaka kufanywa sadaka Ishaka. Ndiyo hii nadharia ya Manasara na nadharia ya Mayahudi, kuonekana kwamba aliyepata baraka kutaka kuchinjwa kwa ajili ya Mungu alikuwa ni Ishaka ambaye ni baba wa Mayahudi na baba wa Manasara. Hapa ndio tukasema kwamba itikadi za Ahlusunna wal Jamaa za msingi zimejengeka kutokana na nadharia ziliomo katika vitabu vya Mayahudi na Manasara, na walioleta haya ni hao hao Mayahudi na Manasara akina Kaabu al-Ahbari, kwa sababu ndio waliowafundisha masahaba kina Ibn Abbas, na riwaya hii iliyosema kwamba ni Ishaka yatokana na huyo huyo Abdullah bin Abbas na Muqatil bin Sulaiman, na tafsiri yake ni tafsiri ya kwanza hii kabla ya tafsiri Tabari. Watu wengi hawaelewi. Ni vizuri kuwaelekeza kwamba Muqatil bin Sulaiman ameandika tafsiri hii kabla tafsiri Tabari. Kwa hivyo mufassiruna wenu nyote wa Ahli Sunna wal Jamaa wamechukua katika tafsiri hizi za mwanzo za kina Muqatil bin Sulaiman ambaye alikufa katika mwaka wa 150 Alhijri, mwaka ambao alizaliwa Imam Shafi radhiyallahu anhu. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba Muqatil bin Sulaiman alikuwa hai baina ya miaka 80 Alhijri mpaka mwaka 150 Alhijri. Kwa hivyo kipindi hichi ni kipindi cha kwanza kabisa miaka 80 baada ya hijra huyo mtu anazaliwa. Kwa hivyo aliwaona nani? Matabiina, na akachukua tafsiri za matabiina ambao walichukua tafsiri hizo kwa maswahaba, ambao tulisema kwamba maswahaba wengi ndio hao waliokuwa ni wanafunzi wa Mayahudi wa Manasara, wakaacha mengi ambayo Mtume aliwafundisha bil asafi shadid. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ya kwanza ambayo tunaileta kwenu, na mjaribu kufanya research na mbahathi, naona mjaribu kupekua vitabu jamani, muangalie. Naona msiwe kila wakati mnataka kushindana tu, kugombana, kushabikia tu.
Tunakuwekeni vitabu ukumbini ili kuzidi kufungua akili zenu, muangalie mnapoweza kurekebisha mrekebishe, kwamba aliyetaka kuchinjwa kwa mjibu wa Uislamu sahihi alikuwa ni Ismaili alayhi salam na siyo Ishaka kama vitabu vyenu vya Ahli Sunna wal Jamaa vinavyodai, naona kwamba ni Ishaka baada ya kupata mafundisho hayo kwa Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo ya akida hii ya Mayahudi na Manasara inafanya nini katika vitabu vyenu ambavyo mnasema ni riwaya sahihi? Nikutakieni kila la kheri, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunaendelea inshallah. Walakum minni jazili shukru, wassalamu alaikum.